Na nikiwakumbusha wakazi wa Kilifi ni kwamba wakati tunachukua ama Kenya inatangazwa kama jamhuri, tulipatiwa katiba yenye misingi ya kimajimbo ili maendeleo yaje kwa haraka, lakini ile misingi ya mambo ya kimajimbo ikafutiliwa mbali, kila kitu kikapelekwa Nairobi, na hapo ndo shaka na masaibu ya mkazi wa Kilifi ikaanza. Nataka niwaambie wakazi wa Kilifi kwamba wale ambao walipiga vita ugatuzi wakati tunachukua uhuru, vitukuu vyao bado tunaishi nao, wajukuu wao bado tunaishi nao, wana wao bado tunaishi nao. Kwa hivyo maadui bado tuko nao, maadui wa ugatuzi. Leo hii Kilifi, najua Kenya mzima inasherekea, lakini sisi kama wakazi wa Kilifi tunakumbuka hivi leo, tunakumbuka miaka 49 ya dhuluma katika sekta zote, na tunasherehekea miaka 3 ya maendeleo. Nasema hivyo kwa sababu kwamba ni kweli mbeberu hayuko, yuko Uingereza, lakini tumepata mbeberu mweusi. Ikiwa tulimfukuza mbeberu kwa sababu keki ya kitaifa tunataka tuichukue wenyewe na tuigawanye sawa, ni tujiulize, ndani ya miaka 49 keki ya kitaifa je, iligawanywa sawa?